Malu, niko na Tembo bana. Tembo, inakuwaje?
Ah, safi mzee, vipi hali?
Uko poa?
Namshukuru Mungu.
Dunia imefurahi ama wewe Tembo pia umefurahi kuona majiant wawili wamekuwa pamoja?
Ah, nachotaka kusema unajua watu imewashtua wengi ile issue ya jana. Ila issue ya jana unajua huu ni mwezi mtukufu eh? Nabii unaambiwa samehe saba mara sabini. Unajua jamaa akafanya vitu vingi sana eh? Na mwenyewe yani umeelewa eh? Na Diamond sijui unaelewa eh? Kafanya vitu vingi sana huko nyuma, hata mwenyewe unaelewa, alishaelezea vilivyotokea. Kwa hiyo mimi kitu kama kile cha jana kilichotokea kwa sisi mashabiki wa Konde Gang imetutia mshtuko sana ni usiku ile issue kama ile iliyotokea. Mimi naweza kusema bali ilikuwa ni salamu tu, lakini sio mambo mengine ambayo watu wanazidi kuyapampisha kusema mpatano. Hamna cha mpatano pale. Sijui Amani gani mzee?
Nyinyi hamtaki amani?
Yeye ni salamu, unajua mwezi mtukufu bwana. Mambo mengine tuweka pembeni, tufanye kazi. Sijui unaelewa? Kwa ndo.
Okay, unahisi nani alianza kumsalimia mwenzake pale?
Ah, si Diamond pale alivyomuona au video kuiona. Mbona kufanya mambo ya mengi hapa?
Sasa HARMONIZE ndo kama Diamond.
Ah, ameanza wapi babu? Hebu angalia vizuri video ile, eh? Hebu angalia zile clip mwenyewe. Ni watu tu unakuta nani na nani picha kwa pamoja hivyo. Umeelewa eh? Kwa hiyo msipende vitu kuvipampisha pampisha vikawa vikubwa, hapana.
Watu wanasema lipigwe kwa ngwalo lingine pale.
Hamna, mambo madogo tu hayo. Yaani huu mwaka nishakwambia na mabadiliko makubwa sana. Sijui unaelewa eh? Kwa hiyo mtegemee vitu vikubwa sana vingi vinakuja. Ile issue ya jana ni issue tu ndogo tu. Kwa hiyo msipandishe ikawa kubwa.
Kwa hamna kwa ngwalo lingine pale.
Hamna, bado sana.
Tuchape goma.
Bado sana. Niambie muda bado, muda bado.
So tuchape goma kidogo. Kwani HARMONIZE mwenyewe anasemaje? Yaani kwa nyinyi kama mafans, HARMONIZE hajaacha jambo lolote kwamba bwana kuna goma linakuja bado bichi.
Hamna bado. Kwa mimi nakwambia bado.
Nipe mkono tushindane.
Hamna, ile ni amani tu, umeelewa eh? Sijui wenyewe ile ni amani. Yaani ni maneno tu yalikuwa tu yameongeleka, lakini ni amani tu sasa hivi.
So nipe mkono tushindane.
Hamna. Hamna.
Wanasema wale bwana wale kuna kitu pale kitafanyika, kuna mtu atajuta kumpa mwenzake mkono.
Unajua kila kitu tunamtanguliza Mwenyezi Mungu eh? Kwa hiyo sisi tunamtegemea Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anajua kila kitu. Kwa mwingine ni mdogo mdogo tu.
So amani itawale, tufiche mapanga.
Kama unaelewa afu unashindwa kujieleza. Ndio ipo hivyo, tulia tu. Hiyo ilikuwa ni salama. Unajua mwezi mtukufu, kwa hiyo inabidi tuwe na amani. Umeelewa eh? Mradi maisha mengine yaendelee.
Unahisi nani pale kapata faida sana baada ya wale wawili kushikana mkono?
Faida kivipi?
Yaani nani kapata trending?
Labda sasa ndugu yenu Mwambino, lakini sisi kwetu hamna chochote. Sisi mambo yetu ni kawaida. Sisi kwetu mbona kawaida tu mzee.
Kwa Mwambino katembelea upepo.
Ah, si unajua tena yule aishiwi na kiki kila siku. Kwa hiyo maisha ndio hapo hivyo.
Kwa hiyo tuseme kwamba nyinyi mashabiki wa HARMONIZE ni kwa sababu ya mwezi tu, lakini mwezi ukiisha
Heshima mama, si unajua tena. Heshima mama Samia Suluhu.
heshima Kizimkazi. Mwezi ukiisha hatufichi mapanga,
Nyie mtajionea tu wenyewe.
mambo yanaendelea.
Sisi tutembei na kiki za kijingajinga kama hizo mzee. Huu ni mwezi mtukufu, naomba tupendane, umeelewa eh? Mradi maisha mengine yaweze kuendelea.
Hivi Tandahimba FM vipi?
Ipo ni mambo tu kina nini? Mbona mnahisi kama kitu kimefumbwa nini? Tulieni.
Alikiba kuongea kuhusu Tandahimba FM, kuhusu Crown FM. Diamond pia kuzungumza kuhusu media, tukaja kusikia tu
Hayo mambo ambayo sisi tunajua zamani ndugu yangu. Sio unaelewa? Yaani mambo ya zamani tulikuwa tunajua sisi.
kwamba Alikiba angekuja na redio.
Sasa paki tu uone kimekuja kile bado watu tushakizoea. Sio unaelewa ndugu yangu? Tulia, mambo ni taratibu. Umeelewa sio? Kuna msanii mpya hapa. Konde Gang anaingia.
Anstone.
Mimi sikwambii sana, wewe tulia.
Anstone huyo.
Mambo mazuri yanakuja.
Anaimba Anstone.
Hivi mambo mazuri yanakuja.
Kwa maana anaanza na Konde.
Hamuna mtu ambaye alikuwa Konde Gang akashindwa kupaa. Ni wewe tu mbombo zako labda utaka ukubwa ukubwa sasa mapema. Sijui unaona ndugu yangu. Kwa hiyo mambo mazuri yanakuja, nyie tulieni.
Tandahimba FM vifaa viko njiani.
Redio yetu au sio ipo, wewe tulieni.
Vifaa viko njiani kwenye meli.
Sina kwambia tulia, mambo mazuri hataki haraka. Niachie mimi.
Tunaifungulia wapi hiyo? Dar Mtwara.
Wewe si utulie.
Kwa Mwijaku anaenda Crown FM.
Sawa. Hiyo si tunamuelewa bwana mzee wetu yule. Sawa, yeye blaza zangu namjua yupo hivi, papato papato. Sijui unaelewa? Kokote yupo eh. Sijui ugali.
Gari mgumu.
Kwa ndo hivyo.
Sawa, Juma Lokole anasema eti hajapenda kilichofanyika jana.
Kwamba sikaona bosi wake ndo kazingua, ila si kwetu fresh tu.
So Juma Lokole kajistukia.
Sisi hatufuatilie mambo kama hayo.
Baada ya kuona bosi wake kashuta kuvumilia kwa kaumia.
Maneno yalikuwa mengi sana, unajua? Maneno yalikuwa mengi sana. Kwa hiyo muda mwingine unaumbuka mwenyewe. Unaamua ukiongea kitu usimalize. Ukimaliza ndo ubaya wake ndo.
Nani alimaliza?
Si wao sasa, si sasa hivi wanaanza kunungunika. Hana cha kuongea tena sasa hivi.
Hawana cha kujitetea.
Hamna cha kujitetea.
Ugari umeharibika.
Ala, sasa tutamwongelea nani tena hapa? Hawezi kumuongelea.
Bosi kamaliza vita.
Ala. Kwa ndo hivyo. Nyie sikilizieni tu.
Sema ujue walisalimiana kwa hamu sana. Inaonekana walimisiana sana my brothers.
Ilikuwa ni muda, alafu ukiangalia mama alikuwa amewaita wapate wote. Kwa hiyo lazima wote mjoin kitu kimoja.
Kuna mtu alicomment eti kuna mmoja hapo hapa akitoka mkono moja kwa moja kwa mtaalamu.
Mambo binadamu hayo.
Unaenda kuoshwa.
Wewe HARMONIZE mtu mwingine mzee. Yeye chato usiguse ile.
Kwa hiyo unaenda kuoshwa, unaenda kutolea dhohari na nuksi.
Nakwambia je, ule mkono wewe uache kama ule. Yule jamaa yule, yule mtu mwingine sana. Achana.
Kwa hamna mtu atakayeenda kuosha mkono.
Ni mambo tu ya watu tu.
Sema nchi imefurahi.
Lazima afurahi, si unajua ni kitu ambacho hawajategemea kukikuta. Hayo alama kitatokea.
Kwa hiyo tunasema kwamba HARMONIZE yeye ndo msanii pekee hana shida na mtu yoyote, bali watu wana shida na yeye.
Ndio ipo hivyo. Maslahi. Unajua mtu anapozingua kwenye maslahi, lazima tumpige mtu pembeni kwanza. Ajistukie, kisha ajistukie kiona amekaa sawa, tuenda naye na maisha yanaendelea.
So kuna mtu alipigwa pembeni.
Kwa ndio hivyo.
Sema mmenyooka baba.
Kwa nini?
Unaona dharau ya Ibra inavyoondoka.
Tushasemaga sisi. Sisi chochote kinaenda. Mlisema dogo sijui hivi na hivi, sijui anafanya hivi. Sio umeona kitu kinavyoenda. Umeona utunzi aliotunga mule. Sio umeona kitu kinavyoenda. Kwa hiyo yani mambo fulani ambayo inabidi ni taratibu tu.
Sawa, cha mwisho cha kuambia mashabiki wa HARMONIZE kwa kile ambacho kilichoendelea jana, kama ukiwa shabiki mkubwa na mwandamizi wa Konde Gang.
Ile ni kwa sababu nataka niwaambie tu wasipate mshtuko. Ile ni jambo tu la mwezi, si unajua lazima wote tuwe sehemu moja, kama mama ulivyoona aliwaita watu wote ambao walialikwa wafike, wapate iftari. Kwa hiyo ni mambo tu ya mwezi, si unajua tena. Kwa hiyo wasipate mshtuko wote.
Hakuna kinachoendelea.
Hamna.
Hakuna kabisa.
Hamna, nakwambia. Niamini mimi ninachokwambia. Utakuja uniambia tena ulisema. Si nikwambia laki tano yako utakuja kufuata vipi? Nyimbo uliona, sikuiona. Mimi kishaongea nimeongea.
Ile 500,000 ile swala la muda tu.
Sasa uliona? Kwani ilitokea?
Itatokea.
Haikutokea, si uliona? Na tukaenda bomu letu la Ibra. Lipa leo on trending. Namba 1.
Ndio nasema eti mnanunua viewers.
Hapo mambo ya zamani, nani ananunua viewers?
Tembe.
Tukajieleza ndugu yangu.
Okay. Mwambie jambo lolote hapo mashabiki pia wa Ibra.
Waendelee kumsupport, na aendelee kupata moyo wa kufanya kazi na kitu kizuri viendelee kutoka. Na sasa hivi nimejaribu kuchungulia chungulia, ana project nyingi sana za nje. Kwa hiyo wasubiri vitu kwa vitu, yani vitu vizuri vinakuja.
Konde, mimi nakushukuru sana.
Pamoja ndugu yangu, pamoja.